ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhakaa as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah, bado tuendelea katika darsa Hiwaratul Anbiya'i fil Quran, majadiliano ya mitumi na jamaa zao kama namna yalivyo katika Quran. Katika Hiwaratul Anbiya'i fil Qur'ani ya jana tulizungumza adabul hiwar, adabu za watu kujadiliana, adabu ambazo katika ulimwengu wetu wa leo ni kama zimeelekea kukosekana, na ndiyo ikawa mijadala inayoendeshwa katika wakati wetu ni mijadala ambayo natija yake ni kidogo. Dawa inayofanywa leo imefikia mahali dawa athari yake imekuwa ni kidogo, kwa sababu kumekosekana zile asalib za dawa, asalibi ambazo twazisoma katika Hiwaratul Anbiya'i fil Quran. Vipi mitumi walipokuwa wakizungumza na jamaa zao wakijadiliana ilivyokuwa ndani ya Al-Qur'anul Karim.
Adabu ya kwanza tuliyoizungumza jana kwa urefu tulisema ni salamatul lughati walinul qawli fil hiwar. Lugha iwe imesalimika, maneno yatakayotumika yawe ni maneno laini, kusiwe ndani yake kuna maneno ambayo yatakuwa ni ya kuvunjiana heshima na ya kutukanana. Adabu ya pili tuliyoizungumza kwa urefu ni tarkul majali lilmuhawiri bidhikri mu'taqadihi. Toa nafasi kwa yule unayejadiliana naye aeleze msimamo wake, na huenda msimamo atakaouzungumza pengine wewe hukubali, lakini itakuwa si hiwari ikiwa hutompa mtu nafasi aeleze kile anachokiamini. Adabu ya tatu tulioizungumza katika darasa yetu ya jana ni husnul istima'i lilmuhawiri, kuwa mzuri wa kumsikiliza yule unayejadiliana naye. Mtu ikiwa yuaeleza dalili zake, uwe mzuri wa kumsikiliza, usiwe ni mtu wa kumkata maneno na kutaka kusikiwa wewe, yeye awe hana nafasi ya kuzungumza. Hizi adabu tatu jana tulizungumza kwa urefu, walillahi alhamdu, na kila mmoja tuliipigia mifano katika sira ya Bwana Mtume Muhammad, vipi Mtume alikuwa akijadiliana na watu na akiwapa nafasi waeleze akida zao. Vipi Mtume alikuwa akijadiliana na watu akiwapa nafasi watu wale wa Mtume akizungumza na wao kwa maneno laini, namna Mtume alivyokuwa akiwasikiliza watu anaojadiliana nao. Na si Mtume peke yake, na hata mitume wengine pia nao walikuwa katika hali hii. Leo biidhnihi taala, ndugu zangu, katika darasa yetu ya leo tutaendelea tumalize zile adabu alhiwar, adabu za hiwari. Kisha baada ya kumaliza adabu alhiwar tuangalie, kabla ya kuzungumza hiwaratul anbiya, tuangalie hiwar ya Mwenyezi Mungu na malaika. Hiwar, katika hiwari ya Mwenyezi Mungu na malaika kuna faida tutapata. Tuangalie hiwari ya Mwenyezi Mungu na Iblis. Na katika hiwari ya Mwenyezi Mungu na Iblisi, majadiliano yao kuna faida sisi tutapata. Baada ya hapo insha Allahu intilaki yetu moja kwa moja itakuwa ni katika hiwaratul anbiyai maa qaumihim. Itakuwa tuingia katika mijadala ya mitumi na jamaa zao na faida tunazozipata katika mijadala ya mitumi na jamaa zao. Adabu ya nne katika adabul hiwar ni insafu almukhalifi bidhikri ijabiyatihi. Mtu ambaye wajadiliana naye, kuwa na insafu, roho yako isafishe. Ikiwa ana mazuri yazungumze. Hiwar au kwa lugha nyingine mijadala, au kwa lugha nyingine mahojiano, mimi niseme na wewe useme, nipe nikupe, si chuki. Wala hiwari si ugomvi, watu hawapigani, watu hawateti. Hiwari watu wazungumza dalili kwa dalili. Ikiwa unayezungumza naye ana mambo ambayo kwamba ni mazuri, ana mambo ambayo kwamba yafaa kushukuriwa, mtambue na mazuri yake. Usifanye hiwari ni kama mtu labda mko katika maaraka, katika sahatul qital, hutaki kuona hata zuri lake moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hikma alitufundisha alipotwambia, alhikmatu dhalatul mu'min ainama wajadaha akhadhaha. Hikma ni dhalatul mu'min, ni kipotewa cha mu'min. Ainama wajadaha akhadhaha, popote mu'min anapoipata hikma ni aichukue popote, hata kama hikma imetoka kwa mtu ambaye wewe na yeye hamusemi, lakini umepita mahali ukamsikia amezungumza jambo la hikma, Achilia mbali inadi za ugomvi, ichukue kwamba ingawaji tuna utesi mimi na yeye, lakini aliyozungumza ni busara, aliyoizungumza ni hikma. Ikiwa ni mke ndani ya nyumba, pamoja na kwamba ni mke, lakini akizungumza jambo ambalo ni hikma, lichukue kwamba ni hikma. Wakati mwingine hikma waweza ikaipata hata kwa mtoto wako. Mtoto uliyemzaa ukamlea, ukamvisha mwenyewe pampers, akakuharibia nguo zako, akakojolea, ukenda ukaisafisha. Leo mtoto yule amekuwa hufikia mahali akazungumza nukta, ukifikiria ukasema ni mtoto, lakini amezungumza hikma. Basi hikma ile ichukue, usiwe mkaidi. Na hivyo ndivyo namna hiwari inavyokwenda. Hiwari inavyokwenda, yule unayezungumza naye, unayejadiliana naye, ikiwa ana mazuri yachukue, na ikiwa amezungumza hikma ipokee. Muangalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati Waislamu walipokuwa wadhalilishwa Makka, Mtume awaamrisha Waislamu wagure wende Madina, wende Habasha, Ethiopia. Mfalme wa Habasha wakati ule si Muislamu, ni kafiri, ni Mkristo. Yuwabeba i'tikadi kuwa Nabii Isa ni Mungu. Lakini Mtume Muhammad, pamoja na kwamba yuwatuma kwa mtu ambaye si Muislamu, Mtume alizungumza ijabiyat, hakuzungumza salbiyat. Salbiyat ni kwamba huyu mtu si Muislamu, lakini Mtume alimtambua na ijabiyati zake. Mtume akamwambia, nendeni Habasha, fa inna fiha malikan la yudhlamu indahu ahadun, huko munakokwenda kuna mfalme ambaye kwake yeye hakuna mtu anayedhulumiwa. Ijabiyat, amezungumza zuri lake, pamoja na kwamba si Muislamu, lakini Mtume ametambua kwamba huyu mtu pamoja na Ukristo wake, lakini analo jambo ambalo kwamba ni zuri. Na hivi ndivyo Uislamu unavyotufundisha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja katika hadithi azungumza alama za kiyama. Mtume akasema, taqumu saatu warumu yaumaidhin aktharu nnas, kiyama kitasimama na wazungu watakuwa ni wengi kuliko Arabu. Na hii ndio hakikatul amr. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ashrati saa ukizisoma, kiyama kikisimama wazungu watakuwa ni wengi kuliko Waarabu. Mtume asema taqumu saatu warumu yawma idhin aktharu nnas, kiyama kitasimama na wakati huo wazungu ni wengi zaidi kuliko watu wengine wowote. Mtume alipoyazungumza haya maneno, kuna sahaba aliyachukua aitwa Al-Mustawridul Qurashi. Al-Mustawridul Qurashi aliyachukua yale maneno. Baada ya kupita muda, Mtume ashafariki, ameketi mahali ambapo Amr ibn al-As yuko. Al-Mustawrid al-Qurashi akawa yuwasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume akisema, taqumu saatu warumu yawma idhin aktharu nnasi, kiyama kitasimama na wazungu wakati huo watakuwa ndio watu wengi zaidi. Amr ibn al-As akamuuliza, madha taqul, wasema nini? Al-Mustawrid al-Qurashi akamwambia, aqulu ma sami'tu min rasulillah, nazungumza maneno niliyoyasikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban, wazungu ni wazungu, Waarabu ni Waarabu, lakini haina maana kwamba maadamu wale ni wazungu si Waislamu kwamba hawana mambo mazuri. Amr ibn al-As anifundisha mimi na wewe kwamba hata kama mtu si Muislamu, hata kama mtu mwakhalifiana, kama ana jambo zuri lizungumze. Amr ibn al-As akamwambia Al-Mustawrid al-Qurashi, amwambia la in qulta dhalika, ikiwa walizungumza hilo, inna fihim la khisalan arba'an, hawa wazungu wana mambo manne.
Wazungu wana mambo manne. Akasema jambo la kwanza, innahum la ahlamu nnasi inda fitna. Wazungu mahali pa fitna wao ni watu ambao kwamba wana tabia za upole mahali penye fitna. Sifa yao ya kwanza. Akasema sifa yao ya pili, wa asra'uhum ifaqatan ba'da musiba, wakipatwa na tatizo kubwa, msiba mkubwa umewapata, ni wepesi akili zao kurudi katika hali ya kawaida kuliko watu wengine. Sifa ya pili. Sifa ya tatu akawaambia, wa aushakuhum karratan ba'da farra, na wakienda katika vita wakipigana, wakishindwa, wakirudi hurudi na nguvu zaidi, na hawachelewi kurudi, hurudi haraka na hurudi na nguvu zaidi kuliko mara ya kwanza. Sifa ya tatu. Sifa ya nne akamwambia, wa khairuhum limaskinin wa yatimin wa dhaif, na hawa wazungu ni watu bora sana, ni watu wana huruma kwa maskini, wana huruma kwa mnyonge, wana huruma kwa yatima. Kisha akamwambia la tano walilonalo ni zuri zaidi, akamwambia wa amna'uhum min dhulmi almuluk, na ni watu ambao ni wepesi kutetea ikiwa mtu yuadhulumiwa na mfalme. Wao ni wepesi kumtetea mtu anayedhulumiwa na mfalme wake. Sifa za nani hizi? Ar-Rum. Anayezungumza sifa ambazo kwamba ni nzuri, sifa zote ukiziangalia ni nzuri hizi. Anayezungumza hizi sifa nzuri ni Muislamu, awazungumza watu ambao si Waislamu kwamba hawa watu wana mambo haya. Sasa ndugu yangu Muislamu, katika hiwar, ikiwa yule unayefanya hiwari na yeye ni mtu ana mazuri, mazuri yake hufai kuyakataa, mazuri yake yachukue, mkubali katika mazuri yake. Abu Sufyan alipokwenda kwa Kisra katika biashara zake, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Maka yuwafanya dawa, na Abu Sufyan ni adui mkubwa wa bwana Mtume Muhammad. Wakati huo Mtume ashamwandikia barua Kisra kwamba nakutaka usilimu. Yule mfalme alimuita Abu Sufyan, aliwaambia watu wake, nitafutieni katika wafanyabiashara kama kuna Mwarabu mumlete nimuulize haya maneno. Akapatikana Abu Sufyan, akaletwa. Akamuuliza Abu Sufyan, huko kwenu kuna mtu yuadai kuwa ni mtume? Akamwambia kweli. Na wakati yuamuuliza alikuwa ameweka mtu mwingine ambaye ni katika Waarabu. Amwambia huyu bwana akizungumza urongo niambie. Akawa yuamuuliza huyu mtu ambaye yuadai kuwa ni mtume, je, wazazi wake walikuwa ni watumi? Wazazi wake walikuwa ni mitume? Kwa hivyo yazumu mulka ajdadihi, yuwataka ufalme wa mababu zake. Akamwambia la, katika baba zake na mababu zake hakuna mfalme hata mmoja. Je, huyu ambaye kwamba yuwadai kwa yeye ni mfalme, yuwaamrisha nini? Alimuuliza maswali mengi. Akamwambia yuwatuamrisha kuswali, aamrisha hivi. Akamueleza yale yote ambayo Mtume Muhammad yuwaamrisha. Yuwatuamrisha tuzungumze ukweli, yuwatuamrisha tusidhulumu watu, atuamrisha tufanye hivi. Akawa yuwazungumza maneno ya Mtume. Kisha akamuuliza swali jingine, akamwambia je, huyu mtu katika historia yake huko nyuma ashawahi kuzungumza urongo? Abu Sufiani hamkubali mtume kwamba ni mtume, lakini ijabiyati zizungumze. Ikiwa mtu anazo ijabiyati, usikimbilie katika salbiyati ukawa wataka kuzungumza kasoro zake. Kwani hakuna mtu ambaye anazuri dunia hii? Wewe mtu wamzungumza kasoro tu. Amuuliza huyu mtu ashaye kuzungumza urongo? Akamwambia la, ni kijana ambaye kuanzia kuzaliwa kupata fahamu ni mkweli na ni muaminifu, mpaka jamaa zake wamempa jina wamuita As-Sadiqul Amin, mkweli muaminifu. Yazungumzwa na kafiri kumsifu mtumi katika ardhi ya ugenini, azungumza ijabiyati za bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo tusomeni kitu kama hichi kwamba katika hiwar na katika da'wa, yule unayezungumza naye Ikiwa ana mazuri mtambue na mazuri yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwambia Sayyiduna Abu Huraira jambo ambalo ni lazima tulichukue. Mtume ameletewa zaka katika mwezi wa Ramadhani za kugawanya, na zilikuwa ni zaka nyingi. Mtume akaziweka msikitini, kisha akamwambia Abu Huraira, wewe kazi yako usiku watu wakienda kulala, wewe utaketi hapa kuzilinda hizi mali, asije mtu kuchukua. Abu Huraira akaketi usiku wa kwanza, ghafla akamwona mtu ameingia msikitini mbio mbio, yuwakusanya mali yuwachukua. Sayyiduna Abu Huraira akamshika shika vizuri, kampiga makamba, amwambia huwezi kuchukua mali za Waislamu wakati Mtume ameniweka mimi niilinde. Yule bwana akamlilia, wallahi mimi nina matatizo, nina watoto wanandaa hawajakula, niache tu leo tu angalau nichukue hichi kidogo nikawaangalie watoto. Abu Huraira akamhurumia, akamwambia chukua hicho kidogo tu uende. Yule bwana akachukua akaenda zake. Siku ya pili Mtume akiingia msikitini, kabla Abu Huraira hajamwambia Mtume kitu, Mtume akamuuliza Sayyiduna Abu Huraira, ma faala asiruka albarihata, yule mateka wako wa jana amefanya nini? Sayyiduna Abu Huraira akashangaa, ni Mtume lakini ashaambiwa kwamba jana usiku kulikuwa na nini. Akamueleza, ya Rasulullah, amenililia na watoto ndaa, maisha magumu, nikamruhusu achukue kidogo. Mtume akamwambia, ama innahu sayaudu, amekwenda lakini usiku wa leo atarudi tena huyu. Sayyiduna Abu Huraira asema nikajua kwamba atarudi kwa sababu Mtume ashasema atarudi. Usiku wa pili asema nikamngojea tena usiku, ghafla amekuja tena mbio yuachukua, nikamshika. Asema akanilalamikia kama alivyonilalamikia jana, nikamwambia chukua kidogo uende zako na usirudi. Alfajiri Mtume akiingia akamwambia tena Sayyiduna Abu Huraira, ma faala asiruka albarihata, mateka wako wa jana amefanya nini? Akamwambia tena Mtume vile vile, amelalamika akawataja watoto, nikamhurumia. Mtume akamwambia ama innahu sayaudu, na leo atarudi tena huyo. Abu Huraira asema nikajua kwamba atarudi kweli huyo. Nikamngojea usiku wa tatu, alipokuja nikamshika na nikamfunga katika kipia cha msikiti, nikamwambia leo sikuachilii hata ukafanya nini. Yule bwana akanitajia watoto, akanitajia njaa zao, kila akilalamika mimi nimezuia pale pale, sikuachilii leo. Mwisho yule bwana akanambia, waonaje nikufundishe kitu kizuri kwako kuliko kunipiga makamba? Nikamwambia naam, nifundishe. Akanambia lakini mpaka unifungue, tukubaliane, nifungue nikufundishe. Asema kwa kuwa napenda ilmu ya Rasulullahi, nikamfungua. Yule bwana akanambia hivi, kila siku usiku kabla hujalala soma Ayatul Kursi. Ukimaliza kuisoma Ayatul Kursi hutokaribiwa na sheitani, hutokaribiwa na mchawi, hutokaribiwa na yoyote usiku mzima. Soma Ayatul Kursi kabla hujalala. Amwambia Mtume, ya Rasulullahi, aliponambia haya maneno nikamfungua, nikampa kidogo, nikamwambia basi nenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akacheka, kisha akamwambia Sayyiduna Abu Huraira, na hapa ndiyo mahalu shahidi. Mtume akamwambia ama innahu sadaqaka wa huwa kadhubun, ama innahu sadaqaka wa huwa kadhubun. Huyu bwana maneno aliyokuambia ni kweli, lakini ni mrongo nambari moja. Lakini kwa haya aliyokuambia kwamba ukisoma Ayatul Kursi usiku mashaitani wachawi hawatakukaribia, amekwambia ukweli. Angalia Mtume ametambua nini? Ametambua ijabiyat, pamoja na kwamba ni mrongo, lakini leo amezungumza ukweli. Kisha Mtume akamwambia Abu Huraira, atadri man tukhatib, wewe wajua siku zote hizi ulikuwa ukizungumza na nani? Huyo alikuwa akija akichukua mali. Akamwambia sijui. Akamwambia huyo ni shetani huyo, Ibilisi ndiye alikuwa ukizungumza naye katika siku zote tatu. Kwa hivyo twasoma katika sira ya Bwana Mtume Muhammad kwamba hata mtu akiwa ni mrongo, hata mtu akiwa ana matatizo, haina maana ya kwamba kila alisemalo ni urongo.
Wakati mwingine huzungumza maneno yakawa ni ya kweli. Khudhil hikmata walau min afwahil majanini, chukua hikma hata kama imetoka katika mdomo wa mwenda wazimu. Mtu mwenda wazimu chakari, lakini akizungumza neno la hikma, wazimu wake muatie. Tukua ile hikma itakusaidia katika maisha. Nakumbuka kisa kimoja ambacho nilikisikia zamani. Bwana mmoja alisumbuliwa sana na kila mke anayeoa. Kila mke anayeoa humsumbua akamwacha. Kila mke anayemuoa humsumbua akamwacha. Yule bwana akalayamini akasema, mimi siowi mke hivi sasa mpaka nishauri watu 100. Mtu wa mwisho nitakaye, mpaka nishauri watu 100. Mtu wa mwisho nitakayemshauri ni lazima awe mwenda wazimu. Yule bwana akashauri watu 99, akawa yuwatafuta mwenda wazimu atakayemshauri, kisha akaowe mke. Yule bwana akazunguka akaenda baharini, akamuona mwenda wazimu amevaa nguo hazieleweki, mikononi ameshika mkono huu ameshika mfupa, huku ameshika ngozi, yuwatembea azungumza maneno ya kiwazimu. Akamfuata akamwambia, mimi nataka nikushauri, nataka kuoa kwa sababu kila mke ninayeoa hunitatiza, kila mke ninayeoa hunitatiza. Nataka unieleze mke mzuri wa kuoa ni yupi? Yule bwana ni mwenda wazimu, lakini akamwambia wanawake ni sampuli ngapi? Tatu. Akamwambia kuna alaika, kuna laka, kuna alaika, kuna la laka wala alaika. Wanawake ni sampuli tatu. Kuna mwanamke ambaye kwamba ni laka, ukimuoa ni manufaa matupu. Kuna mwanamke ambaye ni alaika, ukimuoa madhara matupu. Na kuna mwanamke ambaye ukimuoa la laka wala alaika, si manufaa wala si madhara. Yule bwana amwambia mwenda wazimu, nieleze hawa sampuli tatu ni kina nani? Akamwambia huyu ambaye kwamba ni laka, mwanamke ambaye ni manufaa kwako safi. Asema mwanamwali ambaye hajapitwa na mwanamume yoyote. Asema ukiwa mwanamwali manufaa, kwa sababu akija kwako ndio yuayaona maisha sasa. Akiona mambo mazuri atamshukuru Mwenyezi Mungu, akiona mambo ni mabaya atanyamaza, kwa sababu huku nyuma hana khalfia, hana background huku nyuma ya kwamba maisha huwa yako vipi. Maisha ni yale ambayo yuwayaona kwako. Amwambia ukiwa mwanamwali ni laka, ni manufaa kwako. Alaika, amwambia ni mwanamke ambaye ameatwa na mume na ana mtoto. Mwanamke ambaye ameatwa na mume na ana mtoto ni madhara, kwa sababu hujui kwanza ameachiwa nini huko huko alikotoka huko, ilikuwaje mpaka akapigwa talaka. Kisha akija kwako ana mtoto, atatumia senti zako kumnufaisha mtoto wake, na mtoto huyo hata akikua hata kutambua, hata kushukuru. Yuambiwa na mwenda wazimu haya maneno. Kisha akamwambia yule ambaye ni la laka wala alaika, ni mwanamke ambaye amefiliwa na mume. Asema huyu si manufaa wala si madhara, kwa sababu ukimuoa, ukimuudhi kidogo tu, atamkumbuka mume wake wa kwanza, atasema ya ret, angelikuwa yuko hai fulani nisingeliyapata haya. Ala kulli hal, utaona kwamba hikma hata katika midomo ya watu ambao ni wendawazimu pia unaweza ukapata. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwatufundisha katika masala haya. Hapa ndugu zangu waitukufu wa Islam, iangalieni Qur'an. Qur'ani yatufundisha kutaja ijabiyat al-mukhalif, kutaja mazuri ya mtu ambaye mwakhalifiana wewe na yeye. Katika sura Al-Imran Mwenyezi Mungu asema bismillahir rahmanir rahim, wa min ahli al-kitab man ta'manhu biqintarin yuaddihi ilaik wa minhum man in ta'manhu bidinarin la yuaddihi ilaik. Katika ahlul kitabi, hawa Wakristo na Mayahudi, kuna watu ambao dini si dini yetu, lakini ni waaminifu. Ukimpelekea mamilioni ya pesa, ukimwambia pesa hizi nishikie ni amana, Mwenyezi Mungu asema ukirudi ukimwambia nataka ile amana, utaikuta vile vile ilivyo, hakugusa hata shilingi. Na katika hii ni sifa mzuri bila shaka, uaminifu.
Kisha Mwenyezi Mungu akasema na miongoni mwao kuna ambao ni mapapa, ambaye ukimpa shilingi hairejeshi kwako illa madumta alayhi qaima, ni mpaka usimame umkere umwambie mara kwa mara ndio atalipa. Basi na namna hiyo hiyo katika Waislamu kuna watu ambao ni Waislamu hawana uaminifu. Ukimpa shilingi 50 kuirejesha hiyo 50 ni mpaka mpelekane kwa mzee wa mtaa au mpelekane kwa chifu ndio atairejesha. Tena atairejesha bishikil anfus, shilingi 50 atairejesha huku kutana. Wakati katika makafiri kuna watu ambaye lau atakwambia nikopeshe 20,000 nitakuletea baada ya siku 5, baada ya siku 5 fi'lan utamuona amekuletea. Ijabiyat al-mukhalif hutajwa, na anayetufundisha masala haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndugu zangu watukufu Waislamu, katika mambo ambayo kwamba twasoma leo katika masala haya ya adabu alhiwari ni yule mtu unayejadiliana naye, tambua ule mchango wake, tambua ukweli wake, tambua ile hali alionayo ikiwa ni nzuri. Miongoni mwa adab alhiwar, adabu ya tano, wanazuoni wasema ni as-sidqu fil muhawarati, ukweli katika kujadiliana. Ndugu zangu Waislamu, mtakubaliana na mimi nikizungumza kwamba leo mijadala kwa hakika haina ukweli. Mijadala, mtu yuko tayari yajadiliana azungumze urongo katika mjadala kwa sababu ya kutetea madhhabi yake, kwa sababu ya kutetea tarika yake, kwa sababu ya kutetea kabila lake, au kwa sababu ya kutetea hadhi yake. Mtu yuko tayari kuzungumza urongo. Hili ni jambo ambalo ulamai wasema halifai katika masala ya hiwar. Mwenyezi Mungu asema wa idha qultum fa'dilu, mkizungumza kuweni waadilifu, walau kana dha qurba, hata kama uadilifu ule ukiuzungumza utakuwa wamdhuru jamaa yako, zungumza maadamu unachokizungumza ni ukweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, muogopeni Mungu na muwe pamoja na wakweli. Hivi ndivyo namna hiwari inavyokwenda. Hiwari miongoni mwa mambo ambayo kwamba hufanya ikafaulu, zile aliyatul hiwari ambazo kama hufanya ikafaulu, mojawapo ni as-sidqu fil muhawara, ni katika majadiliano yale ndani kuwe kuna ukweli, ukweli katika kuzungumza, na kuwe na ukweli katika kuifuata rai ya mwenzako, ikiwa rai ile utaiona ya kwamba iko sawa. Ikiwa rai unayoiona kwa mwenzako iko sawa, rai kama ile huna makosa ikiwa utaifuata maadamu mwenzako amezungumza jambo ambalo ni sahihi. Ama mijadala tunayoiona leo ambayo kwamba yafanyika mpaka watu wakaondoka kila mmoja na misimamo yake, watu wakaondoka na kutukanana, hii si mijadala. Zangu, hali imefikia mbaya zaidi. Kuna mtu amenitumia clip ya WhatsApp, bwana ameingia msikitini amefunga swala, asema nawaitu usalli, kisha ikae kwa sauti ya shekhe iliyozungumza, asema hizo nawaitu nawaitu pelekeni katika misikiti ambayo kwamba misikiti ya nawaitu, misikiti yetu hakuna nawaitu. Nawaitu za kazi gani? Upuuzi. Eti mtu akwambia nawaitu asumu, nawaitu sauma ghadin, kwani wewe hujui kama kesho afunga? Msiletee mambo ya kikorakora hapa. Mambo si lugha za hiwar, wala si lugha ya mtu mwenye ilmu, wala si lugha ya mtu ambaye kwamba ana nazahatun fil qawl, mtu ambaye kwamba ameutakasa ulimi wake katika kuzungumza. Ikiwa kuna mtu yuwaona ya kwamba yeye atanuia aseme nawaitu usalli, anuie, kwa sababu ni kauli walioizungumza ni wanazuoni, si mateja. Na ikiwa mtu aona kwamba yeye asitie nia, pia ni kauli walioizungumza si mateja, ni wanazuoni. Sasa adab za kuzungumza, adab za hiwar, adab za da'wa ni ujifundishe kuwa mkweli katika kile ambacho kwamba wakizungumza, wala usiwe mkali mpaka ukazungumza urongo Kwa sababu ya kutetea kile ambacho kwamba wewe wakiamini kuwa ndio sawa. Hii ni adabu ya tano katika adabu alhiwar. Adabu ya sita katika adabu alhiwar, ambayo nataraji itakuwa ndio adabu ya mwisho katika adabu alhiwar, ingawaje ziko nyingine, lakini nyingine insha Allah kila tukizungumza hiwaratul anbiyai tutakuwa tukiingia tukiitaja adabu kama ile. Adabu ya sita katika adabu alhiwar ni alwuduhu waliltizamu bil adilla. Lazima hiwari iwe na dalili. Watu wanaojadiliana mpaka kuwe na dalili katika kile wanachokizungumza. Kila mmoja akitoa dalili yake, kila mmoja akizungumza, kisha afuatishe dalili. Ndugu zangu Waislamu, Taurati, Zabur, Injili, hivi ni vitabu vinne Mwenyezi Mungu ameviteremsha. Hivi vitabu vitatu vyote, hakuna hata kitabu kimoja kama wanavyozungumza ulama ambacho kilikuwa kikiwaambia watu ikiwa muna dalili leteni, isipokuwa Qur'ani peke yake. Qur'ani ndiyo ilitufundisha kila mara, hutuambia ikiwa muna dalili leteni, ikiwa muna dalili leteni, ikiwa muna dalili leteni. Hii ndiyo manhaj ya Al-Qur'anul Karim, na ndiyo manhaj ambayo mitume walikuwa wakiitumia katika hiwarati zao. Mitume walikuwa hawazungumzi wao tu, walikuwa wakizungumza kuambia jamaa zao. Mitume wakitoa dalili na wakiwapa nafasi watu wao na wao wazungumze, watoe dalili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an alituambia amittakhadhu min dunihi aliha, wale mabwana makafiri wamechukua asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wamechukua wola, wamechukua masanamu wakayafanya ni miungu. Mwenyezi Mungu asema qul hatu burhanakum, sema Muhammad kuambia leteni hujja, hujja ya kuwa masanamu yafaa kuwa nani? Yafaa kuwa Mungu, leteni hujja. Hii ni aya ya kwanza. Mayahudi na Manaswara i'tikadi yao ni kwamba atakayeingia peponi ni lazima awe Yahudi na awe Mkristo. Mwenyezi Mungu yuwazungumza asema waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara tilka amaniyuhum qul, sema Muhammad, hatu burhanakum, hatu, ikiwa mna dalili mna hujja leteni, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli leteni dalili katika hayo ambayo kwamba mwayazungumza. Na Qur'ani imejaza mifano ya kul hatu burhanakum, leteni hujja. Kwenye Qur'ani zimejaa tele kuonyesha ya kwamba hiwari, mazungumzo, madai unaoyazungumza yasimamishwe juu ya dalili, yasimamishwe juu ya hujja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameketi, ghafla Mayahudi wamekuja na mwanamume na mwanamke wamezini. Katika Mayahudi wale mabwana walipozini, hukumu iliyomo katika Taurati ni kuwa muhsan, mwanamume na mwanamke wakizini wapigwe mawe mpaka wafe. Lakini wale mabwana walikuwa watukufu, walikuwa ni watu wana nafasi, ni watu wana cheo. Sasa Mayahudi walikuwa watafuta nafasi ya kuzibaziba ili wasipigwe mawe mpaka wafe. Wakaulizana, tufanyeje? Baadhi yao wakatoa ushauri, twendeni kwa huyu anayedai kuwa ni mtume tukamuulize, je, watu wa kizini na wamehifadhiwa tuwafanye nini? Pengine atatoa hukumu ambayo itakuwa sikuuliwa. Tukienda mbele ya Mungu akisema mbona hamkuwaua hawa kama ilivyo katika Taurati, tutamwambia kuna mtume katika mitume wako alisema kuwa tusiwaue. Ndio asili ya wao kwenda kwa Mtume Muhammad. Akaenda mbele ya mtume akamwambia mtume, ya Muhammad, hawa wawili wamezini, ni katika Mayahudi, tuwafanye nini? Mtume akawauliza, ma tajiduna rajma fi kitabikum, Kwani masala ya ma tajiduna alhadda fi kitabikum, mtu akishakuzini katika kitabu chenu kumeandikwa vipi? Wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunavyoona sisi katika kitabu chetu ni at-tashhir, ni kumtangaza. In tuwapandishe farasi, tuwafanye taaziri, tuwatembeze mji mzima, hawa wanzini, hawa wamezini, hawa wamezini, kisha baada ya hapo tuwaache. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaisoma Taurati, lakini wakati wao wamwambia Mtume haya maneno, Abdullah ibn Salam ambaye alikuwa ni Yahudi na ni mwanachuoni wa Kiyahudi, alikuwa ashasilimu, akayasikia yale maneno, akamwambia Mtume, mvarongo hawa, waambie walete Taurati, walete Taurati. Mtume akamwambia leteni Taurati. Taurati ikiletwa, Mtume akamwambia mmoja wao, soma, toa dalili kwamba watu wa kizini na washahifadhika hupandishwa mnyama wakazungushwa mji mzima kuwaziriwa, basi toa dalili hiyo. Yule bwana akachukua kidole akaiziba ile aya ya kupigwa mawe mpaka wafe, akaiziba na kidole, kisha akasoma kabla yake. Alipoifika hii aya akairuka, akaenda aya mbele. Abdullah ibn Salam akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mwambie aondoshe kidole, maneno yako hapo. Mtume akamwambia ondosha kidole, uisome hiyo ibara iliyoko hapo. Yule bwana akikiondosha kidole, kumeandikwa kwamba atakayezini katika Mayahudi na tayari ni muhsan apigwe mawe mpaka afe. Mtume akasema hama kupigwa mawe, maadamu Taurati yazungumza, kwa nini mbadilishe? Mtume akaamrisha wale mabwana wakapigwa mawe mpaka wakafariki, mpaka wakaondoka duniani. Kwa hivyo utaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam manhaj aliyokuwa akiifuata pamoja na mitume wengine waliotangulia, manhaji zao zilikuwa ni manhaji za al-adilla, ilikuwa ni manhaj za kwamba mtu atoe dalili kutetea kile anachokiona kuwa kiko sawa. Na hivi ndivyo inavyokuwa katika adabu alhiwar, katika adabu za hiwari ndivyo inavyokwenda. Na tutakapoanza kusoma katika hiwaratul anbiya, katika kutoa dalili, kuna kitu muhimu tukizungumze leo. Mitumi wote kuanzia Nabii Nuh mpaka Mtume Muhammad, dalili zao walikuwa wakizigawanya mara tatu. Dalili zao walikuwa wakizigawanya mara tatu. Walikuwa wakitoa dalili nakliya, na tutakapofika katika hiwari ya kila mtume tutakuwa tukizungumza dalili nakliya ikiwa iko. Kisha wakiwa wale mabwana hawakuwaamini mitumi, walikuwa wakiwapeleka katika dalili akli, dalili ambayo kwamba ni ya kiakili. Yani mtu yakupa dalili ya kiakili, wewe mwenyewe kama akili yako yafanya kazi, ukifikiria utaona kwamba huyu bwana yuwazungumza ukweli. Kisha wale mabwana wasipozikubali dalili za kiakili, walikuwa wakiwapa dalili hisia, dalili hisi, dalili ambazo kwamba wale mabwana walikuwa wakiziona. Dalili hisi ni ile miujiza ambayo mitume walikuwa wakiwapa jamaa. Adilla tatu ndizo ambazo kwamba kuanzia Nabii Nuhu mpaka Mtume Muhammad walikuwa wakizitumia katika kuzungumza na jamaa zao. Dalili nakli walikuwa wakizitumia vipi? Kwenye Qur'ani zimetumika. Ni pale mitume wanapoambia jamaa zao, ikiwa nyinyi ni wa kweli, twambieni katika mitume waliotangulia ni nani aliyezungumza. Je, katika waliotangulia semeni kama kuna kitabu ambacho kwamba mmekipata. Hii ni dalili ambayo kwamba ni nakli. Imeitwa dalili nakli kwa sababu yuambiwa yule bwana agurishe, atoe dalili imma kwa mitume waliotangulia au kutoka katika vitabu vya mitume waliotangulia. Soma hizi aya katika Suratul Ahqaf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat. Dalili naklini hii, ituni bikitabin min qabli hadha, nileteeni kitabu kabla ya Qur'ani. Mtume amwambia, aambiwa au aambia Makoreshi, ituni bikitabin min qabli hadha au atharatin min ilmin in kuntum sadiqin, au walete mabaki masazo ya ilmu wakiwa wao ni wa kweli. Hii ni dalili ambayo kwamba yaitwa ni dalilun naqli, na mitume alayhi salatu wassalam walikuwa wakiitumia sana katika kujadiliana na jamaa zao. Walikuwa wakitumia dalili ambazo kwamba ni akli. Dalili za kiakli ni zile unazozisoma, mara watawaambia watu nani ameumba mbingu na ardhi, ni nani ambaye kwamba yuwapa riziki, ni nani ambaye kwamba yuwaleta mvua. Zile ni dalili akli. Wewe mwenyewe ukifikiria nani aleta mvua, lazima atakuweko anayeleta mvua. Ni nani ambaye kwamba yuwalitoa jua kwenda huku mchana kwenda huku mara ni usiku, utajua ya kwamba yuko anayefanya mambo kama haya. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu atuambia kwamba mitume walikuwa wakitumia dalili za akli mpaka wakiwafanyia tashbihi jamaa zao, ili watu waweze kujua ya kwamba msimamo walioushikilia ni batil. Soma hizi aya. Mwenyezi Mungu asema, ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun wa in tad'uuhum ila alhuda la yattabi'ukum sawa'un 'alaykum ad'awtumuhum am kuntum samitun innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Dalili za kiakili, hawa mnaoaabudu ni viumbe kama nyinyi tu, waombeni wawape ikiwa mba kweli. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Hizi zote ni dalili mitume walikuwa wakizitumia kwa jamaa zao, lakini dalili za kiakili. Ya ayuha nnas, katika aya nyingine, dhuriba mathalun fastami'u lah innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talibu wal matlub. Enyi watu, hawa mnaoaabudu masanamu hawawezi kujitetea hata na nzi, hawawezi kujitetea. Na hata wakipokonywa kitu na nzi pia hawawezi kujitetea, mbu hawawezi kujitetea na kitu kama kile. Mwisho Mwenyezi Mungu akasema dha'ufa at-talibu wal matlub, yule mwenye kuabudu maskini amekuwa ni dhaifu, na yule mwenye kuabudiwa naye pia amekuwa ni dhaifu. Sasa mitume alikuwa wakitegemea dalili kama hizi, al-adillatu an-naqliya wal-adillatu al-aqliya. Kisha mwisho walikuwa wakitegemea zile al-adillatu al-hissiyya. Al-adillatu al-hissiyya tumesema ni ile miujiza. Mitume walikuwa hawakimbilii kutoa miujiza. Ile miujiza walikuwa wakiitoa wanapowaona watu wao wamekuwa wazito kuwaelewa, baada ya kuwapa al-adillatu an-naqliya, baada ya kuwapa al-adillatu al-aqliya, kisha ndio hugura wakawapa al-adillatu al-hissiyya. Al-adillatu al-hissiyya ni kama ile dalili ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipokwenda kwa Firauni wakati yuwamfanyia dawa, alimpa kwanza al-adillatu an-naqliya, Firauni akazikataa. Kisha akampa al-adillatu al-aqliya, Firauni akazikataa. Nabii Musa akamwambia Firauni, awalau ji'tuka bishay'in mubin, je, nikikuletea kitu ambacho kiko wazi? Manake ni al-adillatul hissiyya. Je, nikikuletea kitu ambacho kiko wazi, kitu ambacho utakiona chenye kuthibitisha kuwa mimi ni mtume, utakubali? Firauni akamwambia fa'ti bihi in kunta minas sadiqin, Lete hiyo dalili ambayo kwamba ni hisia, ukiwa wewe ni mkweli. Qur'ani yasema fa alqa asahu, Nabii Musa akachukua fimbo yake akaitupa. Alipoitupa ile fimbo, fa idha hiya thu'banun mubin, akawa ni nyoka mkubwa, tena mnyoka ambaye kwamba yuko wazi, kila mtu yuamuona. Kisha baada ya hapo, baada ya kuichukua fimbo yake, isharudi kwamba ni fimbo, wanazaa yadahu, akachukua mkono akautia katika kanzu yake. Alipoutoa, fa idha hiya baydau linnadhirin, ule mkono ni mweupe wang'ara, watoa nuru, kila mtu yuauona mkono wa Nabii Musa. Sasa hizi zaitwa al-adillatul hissiyya, lakini tumesema al-adillatul hissiyya kwa mitumi zilikuwa zikija al-martabatu athalitha, zilikuwa zikija nafasi ya tatu. Al-martabatu al-ula ni al-adillatu an-naqliya, al-martabatu thaniya al-adillatu al-aqliya, kisha ndio walikuwa wakiwapa jamaa zao al-adillatu al-hissiyya. Muangalie Nabii Saleh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, alipowafanyia da'wa jamaa zake, akawapa dalili zote kuanzia naklia, aklia, wakazikataa. Akawauliza, mwataka niwape dalili gani ili muniamini? Wale wakamwambia dalili ambayo tutakaotupe ni katika lile jiwe lile pale kutokee ngamia, lile jiwe. Al-adillatul alhissiyya, kwa sababu ni mushahada, watu waona, kijiji kizima wakakusanyika. Nabii Saleh awaambia, sawa, mimi nitaomba atatokea pale ngamia, lakini akitokea ngamia kutakuwa na masharti. Hayo masharti mkiyavunda mtaangamia. Wale wakamwambia, pamoja na yote, dharura yetu ni kuona pale pametoka ngamia, mambo ya masharti baadaye. Nabii Saleh akainua mikono, mabwana waangalia jiwe ambalo kwamba liko katika jabali. Ghafla waliona jiwe limepasuka, katika jiwe lile akatokea ngamia. Ngamia kabisa yuwatembea mzima. Akamwambia, mshaona al-adillatul hissiyya. Na kuna ambao hawakumwamini hivyo hivyo, walipoona wakasema huu ni mchawi. Akamwambia ngamia ni yule ametokea, lakini kuanzia sasa mjue mto ni mmoja wa kunywa maji. Sharti iliyoko, nyinyi mkinwa maji leo, kesho ni siku ya ngamia, hakuna ruhusa ya mtu kwenda kunywa maji. Lakini na ikifika kesho kutwa nyinyi mkienda kunywa maji, ngamia hatokaribia, ni siku yenu hiyo ya kunywa maji. Tumekubaliana, siku yenu tekeni maji, muweke na akiba kwa ajili ya siku ngapi? Ya pili. Hali ikaendelea, kukakutana watu tisa. Wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Kulikuwa na watu tisa wakakutana, kiongozi wao aitwa Qudar. Akaanza kuambiana haya masharti ya kwamba leo maji tunwe, kesho maji tusinwe, ya nini? Kwani tukisha kumchinja huyu ngamia kutakuwa na nini? Nabii Saleh alikuwa akiwaambia wala tamassuha bisuin fayakhudhakum adhabun alim, huyu ngamia hafai kuguswa na jambo baya lolote, hafai hata kurushwa jiwe. Lao mtafanya hivyo Mwenyezi Mungu atawaletea adhabu. Wale mabwana wakasema hakuna neno. Watu tisa wakakutana, wakapanga njama usiku. Siku ya pili yule ngamia alipokwenda kunywa maji, wakenda wakamtinda kabisa. Mwenyezi Mungu asema idhimbaatha ashqaha, yule Kudari Mungu asema ndiye muovu wao zaidi. Idhimbaatha ashqaha faqala lahum rasulullah, mtume wao Saleh akawaambia naqatallahi, ay ihdharu naqatallahi, tahadharini ngamia wa Mwenyezi Mungu, wasuqiyaha, na manywesho yake, tahadharini huyu ngamia yuwataka masala ya kunywa maji. Fakadhabuhu faaqaruha, wakamkadhibisha mtume wao, wakamchinja yule ngamia. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha, Mwenyezi Mungu akawaangamiza kwa sababu ya madhambi yao. Kisha Mwenyezi Mungu akamaliza kusema Wala yakhafu uqbaha. Kuna mtu ashaweka akafikiria hii aya wala yakhafu uqbaha. Subhanallah. Wala yakhafu uqbaha, wala Mwenyezi Mungu haogopi mwisho wao. Mwanadamu, na hapa ndio utambue kuwa Mungu ni Mungu. Mwanadamu akitaka kufanya jambo hufikiria kisha kutakuwaje. Kwa mfano, wewe kama kwenye ofisi yako, katika kampuni yako, kuna mtu amtegemea, ndiye hodari wa kufanya kazi, lakini ni mjeuri, wataka kumfuta kazi, huwa wafikiria, lakini nikisha kumfuta kutakuwaje? Huyu bwana ndiye hodari wa kazi, je, nikimfuta nitampata wapi mtu kama huyu? Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kuangalia kisha kutakuwaje. Mwenyezi Mungu hufanya atakaokuja baadaye, Mungu ayajua yeye, wala yakhafu uqbaha. Mwenyezi Mungu haogopi mwisho wa mambo. Mwenyezi Mungu lile ambalo ameliamua atalifanya, hata kuangalia mbele kuna nini. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo namna al-adillatu al-hissiyya mitume walivyokuwa wakizifanya, na kila mtume alikuwa ana dalilun hissi ambao tutakuja kuiona tutakapoanza kuzungumza hiwaratul anbiyai fil Qur'ani al-Karim. Ndugu zangu watukufu wa Islam, haya ndiyo machache ambayo kwa leo tumeweza kuyazungumza katika adabul hiwar. Tumeona miongoni mwa adabul hiwar kuna adabu tatu ambazo katika darasa yetu ya jana tulikuwa tumezibakisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikia, katika darasa yetu ya kesho tutakuja kuzungumza hiwari ya Mwenyezi Mungu pamoja na malaika, madha nastafidu min dhalika alhiwar. Hiwari ya Mwenyezi Mungu pamoja na Iblisi, madha nastafidu min dhalika alhiwar. Kisha ndio tuingie katika hiwaratul anbiyai fil Qur'ani alkarim. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa haya tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.